Sababu 10 za wanaume kuwahi kufa kuliko wanawake. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Swala la wanaume kuwahi kufa kuliko wanawake halihitaji utafiti. Liko wazi. Ndio maana lugha ya tunakwenda kwa bibi ina saundi sana kuliko tunakwenda kwa babu. Maana wajukuu wengi wamewaona bibi zao na sio babu zao. Lakini pia ukisema napigania haki za wajane, ina saundi kuliko kupigania haki za wanaume waliofiwa na wake zao. Hata ukitaja biashara ya kuandika mirathi, linapendeza baba zaidi kuliko mama. Iko hivyo. Hata mwanaume anapoona mke hajali mali za familia husema, hivi siku nikifa utabaki wapi? Badala yeye ndo ajiulize siku akifa atakwenda wapi? Mkeo si atabaki kwenye nyumba yako? Mke wa Nyerere yupo, Nyerere hayupo. Mke wa Kenyatta yupo, Kenyatta hayupo. Mke wa Karume yupo, Karume hayupo. Hata wewe utaondoka umwache mkeo, na hapa nakutajia sababu 10 zinazopelekea wanaume kuvuta haraka. Sababu ya kwanza. Wanaume wengi wanatumbukia kwenye mahusiano na wanawake wenye changamoto za kutosha kwa gia nitakulinda, hata kama hana uwezo kumlinda. Wakati mwanamke anasimulia shida zake, mwanaume anajikomiti kumsaidia kwa malipo ya vilivyofichika. Maana hakuna vya bure chini ya jua. Binti akikataa, kila kitu kinaishia pale. Awe kwenda huko. Kwani utanitisha kwa lipi bwana? Kwani wanawake wako ngapi bwana? Nenda huko. Bwana hapa tuzungumza kwa uchungu sana. Ili mambo yasiharibike, binti anaamua kujitosa kwenye bahati feki ya mapenzi na baharia asiyekuwa wa chaguo lake ili tu akamilishe lengo lake. Hapo wataogelea kwenye bahari hiyo, kila mtu akiwa na ajenda yake sirini. Mwanamke na ajenda ya mtumikie kafiri upate mradi wako, ukikamilika kula kona. Mwanaume na ajenda yake ya matatizo ni fursa ya kumiliki milele visivyolika. Hapo mwanaume yuko tayari kumsomesha binti, binti anapata kazi na kisha kwenda zake kuolewa na mwanaume anayemtaka. Uliyemsomesha unaachwa solemba. Unakufa kwa presha maana huwezi kuvumilia maumivu ya kuona juhudi zako zikiliwa na mwanaume mwenzako. Umeshindwa kuelewa huyo hakuwa mwanamke wako. Alikukubali tu kwa sababu ya shida zake, ulitumia pesa zako kama fimbo ya kumchapia mtoto wa watu, tulia na wewe ulambe dawa. Mume wa mtu unamsomesha mtoto wa watu. Katika safari ya shule unamfanya mtoto wa watu mke wa siri, mtoto wa watu anakukubali kwa sababu hana jinsi. Mungu anamsaidia binti anamaliza shule, anapata kazi. Ofisini anakutana na kijana anayempenda kwa hali na umri, anakuomba babu wa watu kibali cha kuolewa unakataa. Huku ukijua kabisa huwezi kumuoa maana mkeo atakukata kichwa. Binti anaamua kuolewa kwa lazima. Mume wa watu unakufa kwa presha. Kweli, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Mwingine amemsaidia binti hadi wamefanikiwa kuingia kwenye ndoa. Lakini moyo wa mke uko kwa mwanaume anayempenda, hajali hisia za mume wake hata siku moja. Binti anaomba talaka, unakimbilia kwa wachungaji. Kuzuia hilo kwa jina la kilichoumbwa na Mungu hakiwezi kutenganishwa na mwanadamu. Hivi ndoa ya namna hii kweli iliunganishwa na Mungu? Ndoa inamtoa jasho mwanaume hadi anaamua kutoka nje. Huko anakutana na kajambazi kangine. Kanamtoa jasho tena hadi anatamani kumsimulia mkewe aliyenusurika kumpa talaka, lakini haiwezekani. Hapa unaachaje kuwa kufa bro? Madingi wengi tu wanavuta mapema kwa sababu hii. Wakati mwingine unakutana na mke wa mtu, anaanza kukusimulia taabu anazopitia. Mume wake anavomtesa. Ananitesa sana. Simtaki kabisa. Huku unajifanya kumuhurumia na wakati hata wewe mkeo hana hamna wewe.
Unatumia chansi hiyo kumpata mke wa mwenzio kimapenzi kwa ahadi ya kumaliza matatizo yake. Anakulia hadi ada za watoto wako, halafu anakutumia meseji za uongo kwamba mume wake amekamata chatting zenu, hivyo anakutafuta kuue. Unaanza kugua presha ya ajabu kwa kupoteza ada za watoto na namna kumkwepa mume wa mtu. Moyo unakuuma kwa huzuni na hofu ya kufanyiziwa. Mke kumwambia huwezi, kwa nini usife? TX Moshi William alipoimba wanaume tumeumbwa mateso, alitakiwa kujengewa sanamu yake pale posta ise. Sababu ya pili. Mwanaume anaroga apate pesa, kazi, cheo na utajiri. Mwanamke anaroga ampate huyu mwanaume mwenye pesa, utajiri, cheo na kazi nzuri. Kwa ufupi, wanaume wengi wanawahi kufa kwa sababu wanarogwa. Wanawake wengi wanachelewa kufa kwa sababu hawarogwi. Wao wanaroga. Cheni yenyewe iko hivi, mke anamroga mume asitoke nje. Mchepuko anamroga mume amwache mke wake. Mama mkwe anamroga mume asimwache mwanae. Sekretari anamroga mume asihamishwe. Muhudumu wa baa anamroga mume akip change. Halafu vitu vyenyewe vinavyotumika kurogea ndo utajua mchawi hafai. Wanatumia maji ya kuoshea maiti bwana. Damu ya hedhi, udongo wa makaburini, maji yaliyoosha sanda na takataka nyingine kibao. Zote analisha mumeo. Wewe kama hurogi, Mungu akubariki. Lakini wenzako wanamroga mumeo kwelikweli. Kuna watu wanawalaumu wanaume ati hawatulii nyumbani, kutwa kiguna njia, ndo maana wanapata vya kupata. Hivi, kwani huko wanakokwenda wanakuwa peke yao? Si wanakutana na wanawake wasiotulia nyumbani kwao pia? Haya mambo haya tumwachiage Mungu tu. Sababu ya tatu. Moyo wa mwanaume hupata shida sana pale anapoona meseji ya kuombwa hela. Halafu hali huwa mbaya zaidi kama umuombe hela na ya kutolea wakati hana. We, moyo wake hutokwa damu. Mwili unalegea. Anabaki njia panda. Nikimwambia sina ataniona dhaifu. Nikimdanganya nitampatia baadaye, taabu tupu. Anakosa la kufanya na kubaki kuumia moyoni, na hapo ndipo huanza safari ya kufa kwake. Amina. Hakuna message wanaogopa wanaume kama ile ya hani, nikwambie kitu. Maana najua kifuatacho hapo ni mzinga. Anaweza kuzima simu na kukosa madili yote ya siku hiyo kisa tu mpenzi asijue kama kafulia. Tafuta pesa umpe mkeo ili uchelewe kufa. Kumbuka mwanaume wa shoka ni yule anayeweza kutengeneza pesa nyingi, mwanamke wake atumie hadi ashindwe. Na mwanamke wa shoka ni yule anayeweza kumpata mwanaume wa namna hiyo. Sababu ya nne. Hakuna kitu kinaudhoofisha moyo wa mwanaume kama pale anapogundua mwanamke kamzidi kwa lolote. Akipita mwanaume anaendesha gari mbele ya mwanaume asiyekuwa nalo, moyo wake unafadhaika sana. Anajiona takataka kwa mwanamke kuwa na gari halafu yeye hana. Mbaya zaidi amtimlie vumbi. Lo, utasikia magari ya kuhongwa bana. Sasa jiulize, mumeo kwa siku anakutana na wanawake wangapi wanaosukuma magari ya maana? Tena wengine ni vibinti vidogo amevizidi umri. Ndiyo maana ukitaka mwanaume akutukane, mwambie aoe mwanamke aliyemzidi hela, au basi hata shule. Hata mkitoka auti na mumeo, ukalipa bills zote, watu wakaona jua umeshiriki kumnyonga mumeo. Mke ukilipa ada za watoto, mumeo akisikia umetangaza tayari umeshiriki kuua. Tubu. Jamani, haya mambo ni magumu kuyaelewa, usikae mbali na madhabahu za wahenga. Zina mengi. Sababu ya tano. Wanasaikolojia wanasema, ukiona mtu wa kumshirikisha matatizo unayopitia tena hadi kwa kulia kwa sauti na kwikwi, huku umemwagamia na yeye amekukumbatia na kukupiga-piga mgongoni kwa upendo, inasaidia kuponya moyo ulioumia na kuongeza siku za kuishi. Hili linafanyika kwa wanawake sana, nadra sana kwa wanaume. Mwanaume kulia kwa sauti na kutoa machozi mengi mbele ya mke wake watasema ni mkosi. Yeye akikumbana na magumu analia kimya kimya. Hakuna cha machozi wala sauti kutoka. Utasikia kila kitu kiko under control na wakati ndo anakufa hivyo. Wanaume tuanzeni kulia, tuongeze siku zetu za kuishi na mali zetu zisiliwe na wengine. Oh, Habari za kwamba usilie kama mwanamke waache wakuria jandoni. Sababu ya sita. Wanaume wanapenda kula vya watu, lakini vyao vikiliwa wanakufa kwa presha. Ndio maana mwanaume akifumania ndoa inavunjika, mwanamke akifumania ndoa inaendelea. Wahenga waliposema ni kune ni kukune tukunane, walilenga kuokoa nyoyo za wanaume. Walilielewa hili, ndio maana hawakurudi nyumbani kwa kunyemelea. Walitoa ishara. Walipokaribia kufika nyumbani waliimba nyimbo, ili kama kuna panya mla vya watu pale akimbie faster. Na wale wasiopenda kuimba wakikaribia nyumbani walipita kwa jirani na kumpa mtoto wa jirani hata koti au kitu chochote apeleke nyumbani kama ishara mzee anaingia, mama safisha nyumba. Wanaume wa sasa wanarudi home kwa kuvizia. Wanaita surprise. Surprise na wakati huna moyo wa kuvumilia li surprise. Ila hapo kwenye kuvumilia na vyako kuliwa yataka moyo. Sababu ya saba. Kisaikolojia mwanaume anawaza tendo la ndoa kila dakika 7 kwa sababu huduma hiyo kwake ni muhimu kuliko vitu vyote, ndo maana kuna mtu yuko tayari kuhonga hadi nchi kwa mwanamke ili alipate. Akilikosa na kuwa mgonjwa, moyo unasinyaa, akili na yumba, anakuwa mkali, haeleweki, visilani, mudres, ana arosto ya mapenzi. Chizi sio chizi, hiki ni kifo. Ndo maana nasema wanawake wengi wamechangia kuua na bado mnaua. Habari za leo nimechoka bibi, niache nilale ni kisu cha shingo kwa mumeo. Anakubembeleza mpaka anasema nihurumie. Lakini ndo kwanza unavuta shuka. Hapo umeua, shauri lako. Wewe jiulize. Mvuvi anakesha ziwani, anapigwa baridi akivua samaki. Halafu akizipata na honga. Huyu akilikosa si kifo kabisa. Pale Mwaloni Mwanza, kuna mtumbwi uliandikwa teseka malaya apone. Sijui kama bado upo. Narudia tena. Hilo ni tendo muhimu kwa mwanaume, ndo maana katika ndoa haijawahi tokea mwanaume akasema tuahirishe hadi kesho. Hata kama naumwa atajitahidi. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kumkazia mumeo ndivyo anavyozidi kuwa chizi. Kukuchukia na kutoka nje kwa gharama yoyote, kwake kuhonga mshahara mzima ili kulipata ni sawa na kumsukuma mlevi. Sasa we jidanganye ati wanaume kutoka nje ni tabia yao. Shauri lako. Sababu ya 8. Wanaume tunafanya kazi hatarishi sana, zinatuweka roho juu. Afya hatarini na maisha mashakani na hivyo kudanji mapema. Wazungu wanaita risk jobs, ngoja nitaje chache. Tunafanya kazi ya kupenda wanawake wote wanaokatiza mbele yetu na kutesa moyo kwa kusema uongo. Eti sisi ni wawote. Kila msichana unayekutana naye unamwambia utamuoa, utampa simu, utamjengea, na wakati maskini ya Mungu hata kiwanja huna. Hii shughuli ni pevu, maana huchosha moyo, mwili na akili kwa kuwaza namna kutekeleza ahadi hizo, hata kama ni kwa kuiba. Tunafanya kazi ya kupanda majengo marefu na kuanguka na kupata ulemavu wa kudumu, utunzwe na mkeo akutangaze ate na kulisha. Kuzibua vyoo bila gloves na kufa kwa magonjwa yasiyojulikana. Maana mwanaume haendagi hospitali. Kuchimba mitaro bila kula, kusukuma mikokoteni juani bila kupumzika, na baadaye kulaumiwa kwa kutotuma na ya kutolea. Hicho ni kifo. Tunafanya kazi ya kuiba huku kijua kabisa. Ukikamatwa ni kufukuzwa kazi au kwenda jela, au hata kuchomwa moto lakini unaiba tu. Wanaume wengi tu wamechomwa moto sokoni na mtaani na wengine wanafia jela. Unamvamia mtu kumpora simu hujui ana silaha gani maskini ya Mungu. Yaani wanaume tumekabwa kila kona, utadhani mpira wa Yanga na Simba. Tunafanya kazi ya kuhamishia ukoo mzima kwetu, kisa tuna mshahara wa ualimu, polisi na jeshi na kaposho ka uinjilisti. Bwana we, unashindwa kuwatunza, analaumiwa mkeo ati kakuroga. Kumbe ni wema wako unaoshinda uwezo. Kutenda wema kupita uwezo ni sehemu ya ujinga, maana utakufa kwa msongo. Mke naye akishajua unamgombanisha na ndugu zako, anakushughulikia vilivyo uwahi kufa umpishe. Tunafanya kazi ya kuchimba makaburi na kuzika, hata kupiga ile fumali ni kwa marehemu tunafanya sisi. Tunafanya kazi ya kusarandia wake za watu, huku tukijua kabisa mke wa mtu ni sumu.
Halafu unasarandia na wakati bodaboda na wauza chipsi wameshakwambia, pale nyaya zimeungua, usikanyage. Lakini unakanyaga. Na baada ya tendo unakufa kwa msongo wa ningejua. Unajua kabisa mtoto wa shule ni moto, usiguse utaungua. Lakini unakwenda mzima mzima. Ukipigwa miaka 40 jela, unamlilia Mungu na kujifariji kwamba hili nalo litapita. Hapo unachelewaje kufa mapema. Ombea wanaume wote popote ulipo, mapambano ni makali na giza ni nene sana. Sababu ya 9. Ukitaka mwanaume akupige hata kama ni bosi wako, mwambie huna akili mbele za watu. Asipokupiga atakutukana, na kama ni kazi anaweza kuacha kisa tu umemwambia hana akili. Mwanaume hakosei. Yuko sahihi wakati wowote, ndo maana hana msamiati samahani kichwani kwake. Sasa unapomtoa kasoro, asipokupiga hasira zikaisha, basi anakufa yeye kwa hasira. Hasira inakula moyo na akili. Kwa wale mliobarikiwa kumiliki magari wakati mume na drive, jaribu umwambie baba Asha tuta hilo, angalia usiligonge. Anaweza akakujibu usinifundishe kudrive wewe. Ama akakutukana, ama akakununia hadi mwisho wa safari, ama akakuzilia gari. Halafu atakaa na hasira hata wiki nzima, akihuzunika kwa jinsi anavyoonekana fala mbele yako. Hiyo ni sumu inayokula moyo na mwisho familia hupata kifo cha ghafla. Akikuletea zawadi ya gauni la njano, ukamuuliza tu kwa upendo, kwa nini baby hujaniletea la rangi ya kijani? Na kuambia hata kuletea zawadi tena hadi anakufa. Ili kumnusuru hata akikuletea zawadi mbaya, shukuru tu na uifurahie. Mwanaume ana kisilani balaa, wanaita gubu. Sasa hicho kisilani huchangia kumua taratibu, muokoe. Sababu ya 10 na ya mwisho. Mwanaume akizinguliwa hana wa kumpa faraja nje ya ndoa. Akitaka faraja basi akainunue. Sasa hali huwa ni tete pale anapozinguliwa na hana pesa, moyo lazima ushuke na safari ya kufa kwake inaanzia hapo. Mwanamke akizinguliwa anachagua wa kwenda kumpa faraja bila kulipia. Tena yeye ndo analipiwa hadi misosi na drinks. Kisha akipata faraja narudi kwa aliyemzingua, maisha yanaendelea. Lakini na sisi wanaume vifo vingine ni vya kujitakia. Unaachwa kwa sababu huna hela. Badala ya kwenda kutafuta hela, unakwenda kutafuta mwanamke mwingine akuache tena ili ujiue. Wanaume, tusakeni pesa tupunguze vifo visivyotarajiwa. Denis Mpagaze alishaanza muda mrefu sana. Anazisaka kupitia vitabu. Kimoja anauza kwa buku 5 tu. M-Pesa yake ni 0753 6654 84. Acha aendelee kusaka utajiri, aepuke kusafiri na mswaki. Maana wanasema kusafiri na mswaki ni dalili ya umaskini. Unaweza kujifariji ati ni kubana matumizi. Jamani, tunabana matumizi kutafuta mitaji, tufanye biashara tutajirike. Sasa ukishatajirika, unabana matumizi ya nini hadi kusafiri na mswaki? Maskini ndo anasafiri na mswaki kwa sababu analala gesti isiyokuwa na mswaki. Gesti ina ndala za mguu mmoja ili asiibe. Vitabu vya Denis Mpagaze ni ukombozi wa fikra, wasomi huru gerezani, maisha ni kutafuta sikutafutana na ukombozi wa fikra za Mwafrika. Rusha 20,000 kwa vyote vinne. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.